Ndugu yangu Mkate, swali lako lile amelijibu mkurugenzi mkuu, lakini lile neno la mwanzoni kwamba tumebinafsisha, hapana. Bandari haijabinafsishwa na tunataka kuliweka sawa hili, maana yake ukisema kubinafsisha ni sawa na kuuza. Bandari haijabinafsishwa.
February 1993.
Serikali inataka kushirikiana na sekta binafsi kuendesha bandari, na mikataba na watakaoendesha bado haijasainiwa. Sasa hivi tuna makubaliano tu ya serikali na serikali, serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kwamba tutashirikiana kuendesha bandari. Mambo mengine yote ndio kwanza sasa hivi wataalamu wako mezani, akiwemo mkurugenzi mkuu, manake naye ni mdau anahusika. Wanaanza kupanga kuandaa mikataba, itakuwaje, itakuwa ya muda gani, itagharimu shilingi ngapi, tunakwenda kushirikiana na sekta binafsi sehemu gani. Achaneni na hayo maneno ya kwamba bandari zote zimetolewa, zimeuzwa, sijui hiki na hiki, bandari mpaka nchi kavu, sijui nchi imefanyeje. Maneno hayo waacheni waseme, lakini bandari hakuna iliyouzwa. Hata huo uwekezaji mpaka sasa nchi yetu bado hatujafunga mkataba wowote wa utekelezaji wa mradi wa uendeshaji wa bandari mpaka sasa bado. Sawa. Kwa hiyo wataalamu watakapokamilisha hayo majadiliano, tuangalie maslahi yetu yako wapi, maoni yanayotolewa na Watanzania kwamba tunataka iwe ya muda gani, iwe ya muda gani, yatazingatiwa. Tutakapokamilisha Watanzania tutawaambia sasa tumekubaliana kushirikiana na kampuni fulani kuendesha bandari fulani, ama tumekubaliana na kampuni fulani kuendesha gati fulani kwa shughuli fulani, ama tumekubaliana na kampuni fulani kuweka mifumo hii na hii na itakuwa kwa muda gani. Haya yote mpaka sasa bado hayajafanyika. Kwa hiyo wanaosema waacheni waseme, lakini Watanzania lichukueni hili. Hakuna bandari iliyobinafsishwa, hatutabinafsisha bandari, hatuuzi bandari, hakuna bandari iliyoko sokoni kutoka Tanzania. Tunachotafuta ni kushirikiana tu na wawekezaji tuweze kuongeza ufanisi wa bandari zetu, na serikali yenu iko macho muda wote kuhakikisha maslahi ya Watanzania yanalindwa. Msiwe na wasiwasi, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye madini, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye kilimo, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye maji, tunalinda maslahi ya Watanzania kwenye usafirishaji wa anga, wa maji kama alivyosema mkurugenzi mkuu. Tunalinda maslahi ya Watanzania kila mahali, maeneo ni mengi mno. Hatuwezi leo tukafika hapa serikali ikakosa umakini wa kulinda maslahi ya Watanzania kwenye bandari, eneo muhimu na la kimkakati. Hatuwezi kufanya hivyo, na tutakapokuwa tumepata mwekezaji tutawajulisha Watanzania. Kwa sasa hivi bado hajapatikana. Sawa? Nimeona nikandamiza hapo kwa sababu Mkate leo ungebaki na neno lako hilo ungetuyumbisha. Basi jamani, nawashukuru sana, tujiandae kwa mkutano unaofuata, naamini tunaendelea.